Tafakari iliyoko mbele yetu inasema kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Tafakari hii imejengwa juu ya kauli ya Yesu kwa mama Msamaria akisema kwamba wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Ingawa Wasamaria waliamini kabisa kwamba walikuwa na mwabudu Mungu wa mbinguni, Yesu aliona mapungufu sana katika imani yao na hivyo katika ibada zao pia. Lengo la kauli hii ya Yesu ilikuwa ni kuwafanya Wasamaria na wote wanaosema kwamba wanamwabudu Mungu wa mbinguni wajipatanishe na kanuni na taratibu za kimbingu ili ibada zao zipate kibali machoni pa Mwenyezi Mungu. Ili kuweza kujua muktadha wa kauli ya Yesu, tunahitaji tujue historia fupi ya Wasamaria. Historia inaonyesha kwamba takriban mwaka 931 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo, taifa la Israeli liligawanyika katika mataifa mawili. Taifa la kaskazini iliyokuwa na makabila 10 na lile la kusini ambalo lilikuwa na makabila mawili la Yuda na Benjamini. Mji mkuu wa Israeli kaskazini uliitwa Samaria, na hapa ndipo ambapo tafakari yetu imejengwa. Mwaka 722 Israeli ya kaskazini ilichukuliwa mateka huko Ashuru. Hii ilitokea kwa sababu walifanya uovu mbele za Mwenyezi Mungu, wakajifungamanisha na ibada za sanamu na miungu. Mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na mataifa mengine katika miji ya Samaria badala yao. Hata hivyo, wale wageni ambao wametoka katika mataifa waliendelea na miungu yao, na Mungu akainua simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao. Taarifa zilipomfikia mfalme wa Ashuru, akatuma kuhani kutoka katika Waisraeli waliokuwa wamechukuliwa mateka ili wawafundishe watu hawa wageni kawaida ya Mungu wa mbinguni. Kuhani huyu akawafundisha hawa wageni waliokalia miji ya Samaria jinsi ilivyowapasa kumcha Mwenyezi Mungu. Wakamcha Bwana, lakini pia wakaendelea kuitumikia miungu yao wenyewe sawasawa na kawaida za mataifa huko walikokuwa wametoka. Kwa hiyo wakatengeneza ibada iliyokuwa na mchanganyiko. Kuna sifa kadhaa za Wasamaria ambazo ni muhimu sana kuweza kuzijua kadri tunavyoendelea na tafakari hii. Moja ni kwamba Wasamaria kwa asili ni mchanganyiko wa damu kati ya Waisraeli na mataifa mengine ya kigeni. Sifa ya pili ni kwamba baada ya kufundishwa kawaida za Mwenyezi Mungu waliamini, lakini waliamini vitabu vya Torati tu na si manabii wengine. Sifa ya tatu ni kwamba walitazamia kuja kwa Masihi Mkombozi, na ndiyo sababu waliendelea na taratibu za ibada na sikukuu zote kama Pasaka ambazo zilimlenga Yesu Kristo. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba walikuwa na mchanganyiko wa imani na mafundisho yaliyo sahihi na yale yasiyokuwa sahihi. Kwa historia hii tunaweza sasa kuelewa mjadala wa Yesu na mama Msamaria. Yesu alikuwa akitoka Uyahudi akielekea Galilaya na ikamlazimu kupita katikati ya Samaria. Na alipofika katika mji wa Sikari ambako kulikuwa na kisima cha Yakobo, tunaona anakutana na mama Msamaria, na mjadala wao ulikuwa ni kuhusu maji ya uzima, lakini pia na ibada halisi. Mama Msamaria huyu anaongea na Yesu na kumwambia kwamba baba zetu sisi taifa la kaskazini waliabudu katika mlima huu wa Gerizini. Nanyi Wayahudi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akasema, mama, unisadiki, waabuduo halisi, wamwabuduo Mungu kwa uhalisia, watamwabudu katika roho na kweli. Hii ni muhimu sana kujua. Anasema kwamba watamwabudu wakiwa na dhamiri na nia ya dhati rohoni mwao, lakini pia wakiufuata ukweli. Ndivyo Yesu alivyosema. Swali muhimu ni juu ya kweli, kwamba kweli ni nini hasa. Maandiko yanasema kwamba neno la Mwenyezi Mungu ndiyo kweli. Kwa hiyo tunapoongelea kweli tuna maana ya neno la Mungu. Katika kitabu cha Zaburi imeandikwa kwamba jumla ya neno lako e Mungu ni kweli. Kwa hiyo tunapoongelea kweli, maana yake ni neno la Mungu, ni maandiko ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wale wote wanaomwabudu Mungu imewapasa kumwabudu Mungu kwa dhati kabisa, kwa dhamiri na nia za rohoni, lakini pia wakifuata neno la Mungu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ukweli unapaswa kuwa kamilifu. Palipo na ukweli nusu, utapata nusu uongo, na uongo mmoja tu huchachua ukweli elfu. Hali kadhalika na sisi katika kizazi hiki tunapaswa kuweza kutafakari vizuri juu ya maagizo ya Mwenyezi Mungu.
Tafakari mtu mwenye dhamiri ya dhati kabisa ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini akiendelea kuvunja maagizo haya ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, moja maagizo ya Mwenyezi Mungu anasema usiwaombe wafu. Katika kitabu kile cha Kumbukumbu imeandikwa kwamba asionekane kwako mtu aombaye wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo mbele za Bwana. Tafakari pia mtu anayevunja amri ya pili ya Mwenyezi Mungu inayosema kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga katika umbo la kitu chochote kwa matumizi ya ibada. Lakini tafakari pia mtu anayevunja amri ya nne inayosema kwamba ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku hiyo usifanye kazi yoyote. Tafakari pia juu ya mtu ambaye anasema kwamba mimi nina dhamiri ya dhati ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini amebadilisha taratibu za ubatizo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba dhamiri njema ya kumwabudu Mwenyezi Mungu inapaswa pia kufuatana na kweli yote ya Mwenyezi Mungu, yani maandiko ya Mwenyezi Mungu, bila kuyachanganya na mafundisho ya wanadamu. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 4, Yesu anasema kwamba waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, na Baba Mungu awatafuta watu kama hao wapate kumwabudu. Mungu akubariki sana unapotafakari na wewe kujiunga na watu ambao Mungu anawatafuta wapate kumwabudu. Mungu akubariki sana.